Kwanza kipekee niweze kueleza siku ya redio duniani ni kwa nini inaadhimishwa na lini inaadhimishwa.
Ndio.
Mtu anaweza kashangaa kama ulivyotoa utangulizi kwamba kuna siku ya maadhimisho mbalimbali, siku ya wanawake, siku ya wababa ambayo itakuwa ni tarehe 15 kama msikilizaji alikuwa hajui, lakini pia kuna siku za mazingira, kuna siku mbalimbali ambazo kunakuwa na matukio mbalimbali yanafanyika, lakini wengi hawafahamu siku ya redio duniani.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Na kupitia redio hii basi leo tunawafahamisha kwamba maadhimisho haya yanaadhimishwa duniani kote kila Februari 13 ya kila mwaka, na kwa Tanzania kwa miaka ya nyuma ilifahamika kama ni Boxing Day ambayo ilikuwa inaadhimishwa kama siku ya tarehe 26 ya mwezi Disemba kwa Tanzania, lakini baadaye tukaungana sasa na vituo vingine au redio nyingine duniani kuweza kufanya maadhimisho haya ambayo yanafanyika siku ya leo.
Naam. Ndio. Mm.
Lakini kwanza nadhani tumpitishe msikilizaji, kwa sababu anaposikia redio, redio maana yake ni nini, basi aweze kujua kwamba redio ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vinahabarisha umma kupitia redio kama redio unavyoifahamu, lakini pia sasa hivi kuna redio kupitia simu za mkononi.
Mm. Yes, kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta redio ina wasilisha taarifa mapema kuliko ni vituo vingine vyovyote ambavyo unaweza ukajua, lakini pia inamfikia mtu yoyote popote pale alipo bila kujali kipato chake.
Mm.
Kwa mfano mtu wa redio anaweza kasikiliza redio akiwa shambani, anaweza kasikiliza redio akiwa nyumbani, anaweza kasikiliza redio akiwa kazini na mahali popote pale ambapo redio inaweza ikasikika, tofauti na vyombo vingine kama television.
Ndio.
Mtu mpaka akae mahali aweze kusikiliza au kutazama.
Mm.
Lakini pia mitandao mingine ya kijamii mpaka mtu aweke bando aweze kusikiliza hicho chombo ambacho anahitaji kusikiliza. Lakini redio ni njia pekee au njia ambayo inamfikia msikilizaji au hasa msikilizaji kwa njia rahisi zaidi popote pale alipo, anaweza akasikiliza redio na inatoa taarifa kwa wakati sahihi na muda wowote ambapo msikilizaji anaweza akapata hivyo.
Asante, umetupa mwanga mzuri sana wa kuweza kupata kitu kutoka na siku hii nzuri sana ya redio. Pengine sasa, pamoja na kutupitisha hapo, kuna mtu pengine wakati huu anafikiri kwamba huenda redio haina umuhimu, anahisi hivyo.
Ni mawazo potofu.
Mm.
Mimi naweza nikasema redio kwanza ndicho chombo cha kwanza kabisa kufikisha habari mapema zaidi na ni muhimu zaidi tofauti na watu wengine ambao wanabeza kutokana na utandawazi ambao uko sasa hivi, lakini redio ni chombo pekee ambacho kinasikika kwa umati mkubwa na kwa wakati mzuri au wakati wa haraka zaidi kwa sasa hivi kwa kutokana na aina ya redio.
Ndiyo. Naam. Mm. Ndiyo.
Lakini baadaye kidogo nitawapitisha wasikilizaji kwamba aina za redio au ni kwa nini labda watu wengine wanakuwa na changamoto juu ya usikivu wa redio, ni mahali gani amefungulia, na ndio maana labda unakuta kitu fulani hawezi kukipata vizuri, ni kwa sababu ya aina ya ufunguliaji ule wa redio.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini kifupi niseme redio ni chombo pekee ambacho kinaweza ikamfikia mtu kwa haraka zaidi na akapata taarifa zilizo sahihi zaidi ambazo zinatoka redioni.
Naam. Sasa kwa sababu hii siku imekuwa ni nzuri na imekuwa ni muhimu sana. Chaguo letu kwa nini nimesema kwako limekuwa muhimu sana.
Naam.
Moja kati ya watu ambao wamefanya kazi na wameendelea kufanya kazi katika maeneo ya vijijini. Tunatamani kuona umuhimu wa uwepo wa redio katika maeneo ya vijijini. Hii ina fursa ipi kwa wasikilizaji ambao wapo katika maeneo yale?
Asante sana. Ni fursa zilizopo kwanza kuweza kufika vijijini. Kwanza ni wadau wenyewe. Kwa mfano kituo nacho kinaweza kikaanzisha vikundi vile vya salamu au vya wasikilizaji.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo wale wanaweza kawa wanaona Omba watangazaji kutoka redio fulani kwamba tunaomba mje, tuna tukio letu au tunahitaji kupaza sauti zetu, kutoa kero zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watangazaji wanaweza kufika pale. Kwa hiyo itakuwa ni njia sahihi au njia rahisi zaidi ya kuweza kuwafikia wadau mbalimbali au wasikilizaji mbalimbali kupitia hilo.
Mm.
Lakini mimi binafsi kwanza ni kabla hatujaenda mbali, wasikilizaji wangeweza kujua aina kwanza za redio zao na kwa nini usikivu labda wakati fulani unakuwa si mzuri, inategemea na aina gani ya redio.
Ndio. Ndio. Mm.
Redio imegawanyika karibuni katika niseme masafa ya au usikivu wa aina tatu. Kwa mfano hata redio yako kama msikilizaji unasikiliza redio yenyewe sasa, unakuta kuna sehemu imeandikwa FM, na maanake frequency modulation, kwa maana kwamba hii inasambaza sauti kwa kubadilisha masafa ya mawimbi ya redio na ina ubora wa sauti bora zaidi kuliko AM, na inaweza kusambaza sauti za redio FM na inasambaza masafa ya 88 mpaka 108.
Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Sasa ukiangalia hivyo hata kwenye redio yako utakuta kumeandikwa sehemu 88 mpaka 108. Sasa hile ndio inaitwa FM au frequency modulation kwa kifupi hivyo. Lakini pia unakuta redio yako hiyo hiyo wakati fulani kama unaisikiliza au umeiona redio yako imeandikwa AM, amplitude modulation, ikiwa na maana kwamba inasambaza sauti za kubadilisha amplitude, yani ukubwa wa mawimbi ya redio, na ina ubora sauti wa chini kuliko FM, lakini inaweza kusambaza kwa umati mkubwa wa zaidi ya AM, na inasambaza masafa yake kuanzia 535 hadi 1605, yani kilohertz. Sasa hivi tunaongea kitaalamu zaidi, lakini ukiangalia kutoka kwenye redio yako namba hizi unakuta zimeandikwa pale, kwa hiyo itakuwa ni rahisi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo FM ina ubora wa sauti bora zaidi, lakini AM ina uwezo wa kusambaza kwa umati mkubwa zaidi, kwa maana kwamba ule usikilizaji wakati fulani unakuta AM kuna mikwaruzo kwaruzo fulani hivi, lakini FM unakuta kuna stereo ambao usikivu wako unasikiliza. Najua msikilizaji wangu kwa sasa umefungulia FM, Ushindi FM Radio, kwa hiyo unatupata kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni njia bora, na mawimbi haya Waswahili wataalamu wanasema kwamba huwa yanakwenda kutegemeana na umbali, lakini pia maeneo fulani. Kwa mfano kuna maeneo fulani unakuta kuna bonde, wakati fulani unakuta sauti haiwezi kupatikana kwa uzuri, inakwenda ina mawimbi mawimbi kama ile milima milima hivi, ndivyo ambavyo inakufikia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukuta unapatikana kwa uzuri kabisa, basi ujue kwamba uko kwenye FM ambayo inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa shortwave, kwa maana SW kama kwenye redio yako itakuwa imeandikwa hivyo, na unaweza kukuta kuna hivyo. Haya ni mawimbi mafupi, kwa maana kwamba ina aina ya teknolojia ya kusambaza sauti kwa redio kwa kutumia mawimbi mafupi ya redio, yani 2 mpaka 30 megahertz, kwa maana MHz kwa kitaalamu.
Naam.
Mawimbi mafupi yanaweza kusafiri umbali mrefu sana hata hadi mabara mengine, kwa sababu yanaweza kuruka kwenye angahewa juu, yani kwa kuruka duniani. Hii ina maana kwamba wakati fulani haya mawimbi ya shortwave, ndio maana wengi hawashauri kwamba redio nyingi zikatumia haya, kwa sababu ya naweza kaingiliana na mambo mengine.
Mm.
Kwa mfano inaweza kaingiliana na masafa ya ndege. Wakati fulani unaweza kusikia rubani analalamika kwamba kuna redio fulani inaingilia masafa ya ndege.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna mikwaruzo fulani, na wakati fulani unaweza kuwa unasikia sauti ya redio kama ukiseti hapa kwenye shortwave unaweza kukutana na kitu kama hicho, unaweza kusikiliza sauti za nyingine ambazo kuzitarajia kutoka katika hicho kituo.
Ndio. Mm.
Na shortwave ina faida na hasara zake. Faida ya kwanza, inaweza ikawa kusambaza kwa umbali au kwa umati mkubwa wa watu, inaweza kuwafikia watu wengi, lakini hasara ni kwamba inaweza kukabiliwa na kelele na mwingiliano wa mawimbi mengine, kama ambavyo naweza kusema wakati fulani inaweza kaingilia mawimbi ya jeshi wakati fulani, au unaweza kukuta ya polisi wakati fulani, wakati fulani ya watu wengine ambao wanatumia shortwave, kwa maana kwamba hii si nzuri sana kwa upande wa redio.
Mm.
Kwa uchache haya ndio tunaweza kusema aina za redio ambazo unazo, lakini pia na ubora wake ambao ungeweza kuusikia.
Mm. Asante.
Labda pengine kwa ambavyo umetupitisha hapo kwenye aina za redio, lakini pia tutamani kufahamu pengine kwa mjini, kwa maeneo ya mjini na maeneo ya kijijini, utofauti hasa unaweza ukawaje kwenye eneo la usikivu. Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba mbona nikiwa mjini hapa nataka kuangalia kusikiliza, lakini sielewi elewi, nifanyeje?
Na bahati nzuri mimi vijijini nimefika sana na mjini hapa nimekaa sana, na bahati nzuri huwa napenda kusikiliza redio mbalimbali ili kuweza kuangalia ubora wa vipindi, lakini pia na usikivu wake.
Ndio, ndio, mm,
Kuna changamoto nyingi ambazo wasikilizaji wengi wa vijijini wamekuwa wakilalamika au wakihitaji, hitaji lao kubwa ni kwamba hawapati usikivu ulio mzuri kwa redio nyingi.
ndio,
Kwa hiyo wanajikuta wanahamisha station kwa sababu usikivu unakuwa sio mzuri.
usikivu unakuwa hafifu.
Kwa hiyo sasa hili sasa lije kwa uongozi au viongozi au mameneja wa vituo vya redio sasa kuangalia namna gani ya kuweza kuwafikia wadau, kwa sababu wadau wengi tunaamini kabisa wako vijijini, kwa sababu kule kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, kuna watu mbalimbali ambao wako vijijini.
Mm, mm, ndio,
Sasa nao wanapaswa kusikika kwa uzuri, kupata usikivu mzuri zaidi. Kwa hiyo sasa ni vema viongozi wakafikia namna bora ya kuweza kuwafikia wadau wetu au wasikilizaji wetu kwa kuwekeza, kuongeza nguvu ya vyombo vyetu ili tuweze kuwafikia zaidi wasikilizaji wetu ambao wengi wako vijijini.
mm,
Kwa hiyo unakuta ukisikiliza redio nyingine unaweza kusikia kwa uzuri kabisa ukiwa kijijini, lakini ukija mjini nao pia redio hiyo hiyo unakuta usikivu wake sio mzuri, lakini redio nyingine ukisikiliza kijijini unasikika kwa uzuri, lakini changamoto kijijini na mjini inakuwa ni changamoto.
mm, mm, inakuwa okay.
Kwa hiyo unakuta ni vema sasa wakaelekeza nguvu nyingi vijijini, lakini pia na hata mjini usikivu ukawa bora. Akisikiliza mjini, akisikiliza kijijini, basi usikivu uwe sawa.
Asante. Tunaendelea hapa tukizungumza kwa uzuri sana kuhusiana na siku hii muhimu ya redio duniani na tuko na mdau mzuri sana. Yeye ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka kituo mojawapo hapa ndani ya jiji letu la Mbeya, lakini na vituo mbalimbali kama ambavyo amejitambulisha. Tunamuita mzee mstaafu Ezekiel Richard Kamanga. Bila shaka inawezekana umewahi kumsikia hata hapa hapa Radio Ushindi na chaguo letu leo kwake ilikuwa ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya na mambo mengi ambayo ameendelea kuyafanya, na hata hapa tunapozungumza, bila shaka jana ametuambia alikuwa sehemu huko. Kwa hiyo nako pia akiwa kwenye shughuli zake huko huwa anasikiliza redio, na sisi tunatamani kufahamu siku hii muhimu kama mdau wa redio, na kwa sababu huwa anapata kusikia, pengine tuendelee kufahamu wakati ukiwa unaendelea kusikiliza na huku ambako umepita na licha ya uwepo wa changamoto ya usikivu, wasikilizaji huwa sikio lao haswa huwa tamanio kubwa ni lipi kwenye kusikia?
Naam, wasikilizaji, mara nyingi wasikilizaji inategemea na muda na vipindi ambavyo vinarushwa katika redio.
Mm.
Kwa mfano kama asubuhi, wasikilizaji wengi wanapenda kupata taarifa mbalimbali za matukio, wanapenda kusikiliza hivyo.
Ndio. Mm.
Lakini pia nyakati za mchana wanapenda kusikiliza vipindi vya kuelimisha, kwa mfano kama mapishi, wangependa kusikiliza hivyo kwa sababu kuna vitu vya kujifunza pale, lakini pia hata swala la afya.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini majira ya jioni wasikilizaji wangependa kusikiliza pia burudani mbalimbali kama vipindi vya utamaduni, mila na desturi zetu wangependa kusikiliza hapo, na jioni pia wangeweza kusikiliza michezo, lakini pia na vipindi vingine vya kuelimisha kama afya na pia nao pia vingeweza kusikika hapo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wasikilizaji wengi wangependa kusikiliza mambo mbalimbali kupitia katika redio. Ni bora sasa au ni jukumu letu sisi kama watangazaji au kama wamiliki wa redio kuhakikisha vipindi hivi vinafanyika kwa ubora zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba wasikilizaji wanapenda kile kitu ambacho wangependa kukisikia kutoka katika redio. Sasa unakuta mwingine anahamisha redio ni kwa sababu hapati kile kitu akikitarajia. Lakini nirudi sasa kwenye upande wetu sisi watangazaji, na sisi tunatakiwa kufanya maandalizi yaliyo mazuri ambayo yangeweza kufanyika kwa kuandaa vipindi vilivyo bora ambavyo vitamfanyisha msikilizaji aweze kusikiliza kitu kizuri, lakini pia akapata kile kitu ambacho alikitarajia.
Mm.
Kwa mfano anatarajia kupata masuala ya elimu. Sasa unakuta hujamwandaa mtaalamu wa elimu akaja kufundisha pale, kwa hiyo unakuta hapati kile kitu ambacho kimekuwa sahihi. Au wakati fulani na vipindi vya afya navyo pia inakuwa hali kadhalika inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kufanya majukumu yake, hasa watangazaji tunapaswa kufanya maandalizi yaliyo mazuri ili kuweza kumfanyisha msikilizaji asiweze kuhama katika kituo chetu.
Okay. Tutarejea hapa tupate mapumziko kwanza studio na tutarudi hapa kuendelea kuzungumza.
Yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuongeza wigo mpana kwa ajili ya redio. Zamani kulikuwa na kituo kimoja tu cha redio, wote Tanzania tulikuwa tunasikiliza hicho kituo kimoja cha redio, na si vibaya kuzungumza, lakini tulikuwa na TBC au Radio Tanzania kipindi hicho naita hivyo, ilikuwepo moja, lakini sasa serikali baada ya kutoa fursa kwa wadau mbalimbali kuweza kufungua vituo vya redio, mimi nimeona faida kubwa. Kwanza wananchi wamekuwa wakipata habari sahihi kupitia redio, lakini pia wameweza kusikiliza redio za zilizo karibu na kwao na kupata matukio rahisi ambayo yanafanyika katika kwao na ni katika maeneo yao. Lakini zaidi pia wamepata kusikiliza elimu mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali wakiwa katika maeneo yao. Zamani ilikuwa ni tofauti. Kwa mfano ilikuwa ikitokea magonjwa ya mlipuko mpaka kufikia hapo ulipo ilikuwa ni changamoto sana, lakini sasa hivi kukitokea ugonjwa wote katika eneo husika, basi redio ni rahisi kutangaza na kupata kuchukua tahadhari ili kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali ambapo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo redio ina faida kubwa, lakini pia kupitia redio watu wanapata elimu mbalimbali ambayo nadhani ungeweza kwenda kusoma maeneo mengine ukatumia gharama kubwa sana, lakini kupitia redio unaweza ukapata elimu hiyo bure kabisa. Kwa mfano, kuna wataalamu wa afya wanafundisha, wataalamu wa jasiriamali wanafundisha, na vipindi mbalimbali ambavyo vinasikika katika redio vinakupa faida kubwa zaidi. Lakini pia kupitia redio imeweza kutoa ajira kwa sababu zamani kama nilisema kulikuwa na kituo kimoja, lakini kupitia kwa fursa ya kuwepo kwa vituo mbalimbali vya redio kimetoa fursa kwa vijana wengi kuweza kupata ajira kupitia vituo hivyo vya redio. Na kada mbalimbali, kuna wahudumu wapo wa redio, kuna walinzi, lakini pia kuna wataalamu wa mitambo, wote hawa wanapata ajira. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya redio. Lakini pia kupitia redio wengi wanaweza kupata habari za uhakika kupitia vituo vya redio. Hizo ni kwa uchache ni faida za redio.
Asante, tunashukuru sana kwa kutupa faida hizi za redio. Pengine kuna msikilizaji sasa hivi anatusikiliza, inawezekana akawa alikuwa anajiuliza kwamba sasa kwa nini leo wanaipa umuhimu siku hii. Bila shaka kwa faida hizi ambazo umezisema, kuna mtu kitu amepata hapa na ameweza kuona umuhimu mkubwa sana wa uwepo wa redio. Sasa pamoja na hizi faida, tunadhani kama waandishi wa habari tumefikia lengo la kufikisha habari vile inavyotakiwa katika maeneo tunakoishi, kwenye jamii inayotuzunguka na hata katika nje ya mipaka ya maeneo yetu yanayotuzunguka.
Hapana, bado waandishi wa habari hatujafanya kazi na inayokusudiwa, lakini pia niseme kwamba redio nyingi hatujawafikia wasikilizaji kwa sababu hii kuna sehemu mbili. Kwanza, kwa upande wa vituo vya redio, ukosefu wa rasilimali fedha umefanya redio zisiweze kuwafikia wasikilizaji kwa sababu kunahitaji gharama. Kunahitaji gharama kwenda kufika maeneo. Kwa mfano, unataka kufika Kamsamba au unataka kufika Chunya au unataka kufika Ileje, Kyela, kote huko kunahitaji gharama. Sasa unakuta vituo vingi vya redio havina ruzuku au havina pesa za kuweza kuwafikia wasikilizaji. Kwa hiyo vituo vingi vya redio havijawafikia wasikilizaji kama ambavyo tulitamani viweze kusikia, kwa sababu redio ni sehemu ya sauti ya msikilizaji ambapo angeweza kutoa kero yake. Kuna changamoto za maji vijijini, kuna changamoto za barabara, lakini kwa sababu hawapati nafasi ya kufikiwa, unakuta ni changamoto. Unakuta wasikilizaji Wanaweza wakapata fursa ya redio pindi viongozi wanapokwenda maeneo huko, angalau unakuta labda kuna mwandishi mmoja au wawili wameongozana na viongozi hao, ndipo wanaweza kupata habari. Lakini habari kijijini zipo kila siku. Kwa mfano jana mimi nimeenda Itumbi pale, niseme katika wilaya ya Chunya tu kwa ujumla, nilienda jana, nimekutana na matukio mengi sana. Wasikilizaji wakazi wa Itumbi kutoka pale Matunda sikwenda Itumbi kutokana na changamoto ya barabara. Barabara ni haiko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo kama wasikilizaji tungeweza waandishi tungeweza kufika kule, tungeweza kuibua changamoto kama hiyo. Lakini pia kuna changamoto ya ukosefu wa kituo cha polisi. Matukio yamekuwa ya uhalifu pale Itumbi na maeneo mengine yanayozunguka katika eneo hiyo. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto kubwa. Lakini pia kuna changamoto ya mazingira, kuna uchimbaji, kuna ukataji wa miti pia ambao unasababisha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo watangazaji au waandishi hatujaweza kuwafikia vizuri. Lakini pia ubunifu kwa watangazaji au waandishi wa habari bado hawajakuwepo katika redio. Kwa hiyo hii inafanya wasikilizaji wasipende kusikiliza vituo mbalimbali vya redio kwa sababu ya vipindi vibovu au kutokuwa na ubunifu katika vipindi.
Sawa, tusalie hapo kwenye ubunifu na ubora wa kutengeneza yale maudhui ambayo mlaji ataweza kula kitu kizuri. Tunaweza tukasema kwa nini tunaweza kukaa kwenye eneo la kutokuwa na ubunifu ambao ukamsababisha kumshawishi msikilizaji ili aweze kupata kitu bora na kesho akarudi pale pale asiondoke.
Mimi nasema kwa upande wa ubunifu, kwanza wewe mwenyewe mtangazaji uamue kujitoa nafsi yako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa mfano hapa nimezungumzia gharama. Wakati fulani usisubiri kituo kikuwezeshe.
Ndio.
Wewe mwenyewe fanya juhudi yoyote, toa sehemu ya rasilimali yako ya fedha wafikie wananchi.
Mm.
Lakini wananchi pia wana ukarimu pia. Mimi nachoweza kusema kwamba wana ukarimu kwa sababu ukifika kule sija kwambia tunashukuru sana kwa kuja, wakakupa hata nauli.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta umerejesha nauli yako ile ambayo ulitarajia kuitumia katika eneo hilo. Kwa hiyo ni vizuri buni kipindi ambacho kitakufanya wewe wasikilizaji wako wakaona una thamani, wakaweza kukuita maeneo popote, na kwa sababu habari zao watazisikiliza, basi hii itawafanyisha kwanza redio itapata faida kuwa na wasikilizaji wengi, lakini pia utakuwa umesaidia kutatua changamoto zao, lakini kuzifikisha sehemu husika, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwa kufuata miko ya utangazaji au uandishi wa habari, ukishapata hiyo taarifa basi utawafikishia viongozi husika na viongozi husika watatoa majibu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni swala zuri la kuwa mbunifu katika kipindi na itakufanya wewe uwe na wasikilizaji wengi ambao watapenda kukusikiliza.
Pamoja na uwepo wa vyombo hivi vya habari tunapozungumza leo redio, natamani pengine uzungumzie uwepo wa wasimamizi. Tunafahamu ndani ya mkoa wa Mbeya wapo wasimamizi ambao unaweza ukawa ndio uko chini ya redio lakini ni mwandishi. Uwepo wa chama cha waandishi wa habari pengine unatoa mchango upi hasa kwa hawa waandishi wa redio mbalimbali ambazo ziko ndani ya mkoa wa Mbeya?
Kipekee kwanza ni shukuru sasa hivi kumekuwa na mwamko wa waandishi wa habari kujiunga na klabu ya waandishi wa habari au chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, kwa sababu hicho ndio chama pekee ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kama mwandishi wa habari endapo utapata madhira au kupata misukosuko katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo ni vyema kujiunga na chama cha waandishi wa habari. Zamani walitengwa hasa hao kwenye vituo vya redio, wakafikiria kwamba hawa hawapaswi kuwepo. Hapana. Chama cha waandishi wa habari kinajumuisha waandishi wa habari za mtandaoni, waandishi wa habari za redio, televisheni na kada yoyote ile inayohusiana na masuala ya uandishi wa habari, basi unaruhusiwa kujiunga na klabu ya waandishi wa habari kwa sababu kuna faida zake kujiunga na klabu ya waandishi wa habari, lakini pia na klabu ya chama cha waandishi wa habari kwa sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari wamepata madhira, pamoja na kwamba hawakuwa katika hicho chama, lakini chama hicho kimeweza kuwatetea na baadaye wakawa katika nafasi nzuri ya kuweza kutetewa kutokana na kuwepo kwa chama hiyo. Kwa hiyo mwandishi wa habari na kuhamasisha, kama ni mtangazaji wa redio au mwandishi wa habari wa kituo chochote kile, au unaandikia gazeti, unaandikia mitandaoni, basi ni vyema ukajiunga pia na klabu ya waandishi wa habari ili uweze kupata fursa nyingi, kwa sababu pia kupitia chama hicho kunakuwa na mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya nchi pia kuna fursa nyingi ambazo unazipata pindi ukijiunga na klabu ya waandishi wa habari.
Asante. Na tukiwa tunamalizia malizia, pengine utupitishe, kuna jambo gani ambalo unahisi ili ambalo msikilizaji pengine angeweza kulisikia lingeweza kumvutia zaidi kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari?
Jambo ambalo lingeweza kumvutia zaidi msikilizaji ni kwanza redio kuandaa vipindi bora ambavyo vitaweza kuwasaidia wananchi au kuibua changamoto zaidi. Lakini pia nikija kwenye sasa waandishi wa habari au vituo vya redio, wote mnapokuwepo hapo, tuondoe ile hali ya ubinafsi ambao kila mwandishi anataka kujifanya yeye ndio ni zaidi kuliko mwenzie. Tukiondoa ubinafsi, vituo vya redio vitakwenda vizuri, lakini pia hata uandishi wetu utakwenda vizuri. Lakini pia tuache uvivu wa kwenda vijijini.
Ndio.
Ukienda vijijini utaweza kuibua habari nyingi ambazo ni za kipekee. Binafsi kama nilivyosema, mimi nimeenda Chunya jana, nimepata habari nzuri na nyingi tu ambazo nitaziandika hapo baadaye na wasikilizaji wataweza kuzisikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna raha zake kwenda kule, kwa sababu unakuwa na habari za kipekee tofauti na wanasiasa au viongozi wa serikali, wana nafasi kubwa ya kuweza kusema kupitia vituo vya redio, lakini ukienda kule mwenyewe unapata nafasi ya wananchi wao kupata nafasi ya kuweza kuongea wakizungumzia masuala mbalimbali. Lakini pia utandawazi, redio sasa ziende mbali zaidi kuweza kuwafikia wasikilizaji wetu ambao ni walaji. Mwingine anaweza akasikiliza redio Ushindi hapa, lakini akitoka labda nje ya mkoa anatamani kusikiliza redio Ushindi haipati.
Ndio.
Lakini sasa kwa nafasi ya viongozi wa redio sasa kuweza kufikisha redio inasikika kwa mtandao pia kupitia mtandao, yani utandawazi huu waweze kusikika vizuri.
Ndio.
Hiyo nafasi kwa viongozi inaweza ikasaidia zaidi, lakini pia kuboresha usikivu wa redio kwa maana kwamba tusikatike katika matangazo mbalimbali yanayokuwepo. Hii yote inatokana na ukwasi, hasa kutokuwepo kwa rasilimali fedha kuweza kununua vifaa ambavyo vitaweza vikahimili hata kama umeme ukikatika, basi tuweze kwenda kwa umbali mrefu.
Ndio.
Kutokana na ukosefu wa matangazo na vipindi mbalimbali pia vimeathiri hasa utandawazi huu. Watu wamekuwa wanatumia social media hizi kwa mfano mitandao ya FB. Mtu anakuwa na tangazo lake basi unakuta analipitisha kule badala ya kulileta redioni. Kwa hiyo wasikilizaji au wanaotusikiliza waweze kuleta matangazo yao hapa ili redio nayo iweze kujiendesha kwa uzuri zaidi. Lakini pia niendelee kupongeza uongozi wa Redio Ushindi pia kwa kuendelea kuimarisha, kwa sababu ni mara chache sana huwa mnakatika, lakini ni hiyo ni tatizo ni kubwa zaidi, lakini kwa dakika 10 15 redio huwa inasikika kwa uzuri zaidi.
Asante.
Kipekee niendelee kuwapa wasikilizaji kutumia redio kuweza kutoa matangazo yao kupitia redio. Kama ni wachungaji au watu wanataka kutoa elimu, basi wafike hapa redio ndio waweze kutoa elimu hiyo, kwa sababu unaweza kuwa na kitu jamii inataka kupaswa kujua, lakini ukikaa nacho basi jamii haitaweza kupata kitu hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema watu kuitumia redio ili kuweza kufikisha ujumbe au kufikisha elimu kwa jamii.
Tunamaliza hapa. Kuna mtu anasema hongera sana mzee Kamanga, bila shaka ni mdau wako mzuri sana, amekusikiliza tangu naanza mpaka sasa, naendelea kukupa kongole. Ziko jumbe nyingi sana, watu wame appreciate kile ambacho umekizungumza tangu umeanza, na tukiwa tunatamatisha hapa tunataka utupe wimbo mmoja tu ambao unaupenda na unatamani tuondoke nao huu.
Sijui kama mtakuwa nao wimbo huu unaitwa ule wimbo basi nitoe wimbo wa zamani, wimbo wa zamani kwa sababu mimi ni mpenzi wa nyimbo za zamani, lakini pia ni muasisi wa nyimbo za zamani, wimbo ambao umeimbwa na Janga la Soni.
Nyimbo za zamani.
Wimbo sijui kama mtakuwa nao au vipi, unaitwa Malaya.
Au watu wameoza, sijui kama utakuwa nao hapo, kama hauna.